Kwanza niseme nashukuru kwa masuala yako ya kitaalamu, kwa sababu masuala uliouliza ni masuala ya kitaalamu zaidi. Kama nilivyojitambulisha kwa mimi ni mkulima wa vilimo tofauti, lakini nataka nizungumzie kilimo kimoja tu kwanza cha mkarafuu. Kilimo cha mkarafuu nimerithi kutoka kwa familia yangu, yaani wazazi wangu ndio warithi, yani walifundi kwa mdogo bado niliona wanaendelea. Na ni kweli upatikanaji wake wa mbegu ni kutokana ndani karafuu yenyewe. Unapoanza karafuu kuzaa, unaanza karafuu ndogo ndogo, inakaa pale kama sana, inaanza kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa nne ndio zinaanza kuzaa, mpaka ikifika mwezi wa 10 zinaanza kuchuma karafuu za mwaka. Mwezi wa 8 na wa 10 mpaka wa 10 karafuu za mwaka. Sasa hapo katikati kuna distance kidogo, unapata hali ya hewa inavyokuwa, pengine kuna changamoto za kaskazi, pengine inakuwa hazikui haraka haraka sana, lakini kama itakuwa hali ya hewa ni nzuri, basi zinachukua kati ya miezi 5 mpaka 7 tunaanza kuvuna karafuu. Sasa upatikanaji wake wa mbegu, zile zile karafuu zenyewe zinaanza katika stage ndogo kwanza, labda kama hapa bado, kwa sababu kuna karafuu za nitakuonyesha baadaye, lakini zinakwenda stage baada ya stage, zinafika pahali inafika katika hali kama hii, lakini mpaka halafu inafika katika hali kama hii, halafu inakuwa na green zaidi ya hii tunaita kwa lugha yetu ya nini tunaita matende, lakini bado ni karafuu. Sasa hapa kutoka hapa ndio naanza kuotesha.
Kuotesha.
Tunachukua hili moja, labda tupate ile jeusi kabisa ile ya kukomaa,
Bado Bado.
Bado stage haijafika.
Bado elezea tu.
lipo, lakini sasa sikuandaa hili.
Yaani kila kidude unaingiza moja.
Tunalibambua kufikia hivi, tunatupa taka hizi, tunapata mali ghafi hii, mali safi ni hii.
Mm. Mm. Mm.
Hii tunaweka katika polythene ile ya kifuko kile, tunaweka mchanga ambao kwa kidogo unakuwa na rutuba mbolea.
Mm. Kile kifuko cha mm. Una rutuba. Mm.
Hapo unakaa kwa muda wa kama miezi 8, unakuwa unatilia maji kila wakati, kila baada ya siku mara mbili, kama asubuhi na jioni.
Mm. Mm.
Ila kile kifuko labda
Wameona nasa.
umeshaiona sasa.
Mm.
Hapo tunatoka hapo naacha kwa muda mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja miezi 8.
Mm.
Hapo tunatoka hapo tunaweka katika, tunatoka katika polythene ile, tunaweka shimo ambalo kwa inakuwa na mita 1.5 kwa 1.5.
Mm.
Hapo tunapanda mche yenyewe, unakaa pale labda kwa muda wa miaka 4, si chini ya miaka 4.
Mm.
Hapo unaanza kuvuna.
Kuvuna.
Hapo kuvuna hapo inategemea na hali ya ardhi.
Fatma Mwassa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Nimeambatana na katibu tawala wetu wa mkoa wa Morogoro pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Morogoro, lakini yupo mkurugenzi na wataalamu wengine wa kilimo. Tumekuja kujifunza kilimo cha viungo ambayo ndio inajumuisha karafuu, iliki, vanila, mdalasini na vinginevyo, ambavyo kitu kizuri tunaona huku mnachanganya vyote pamoja. Lakini pia tumekuja kujifunza masuala ya mazingira. Tunaona nyinyi huku majani hamuyaparui parui, yaani mnasafishia, lakini bado chini unaona green ile ipo, ambalo nalo ni jambo zuri kwa ajili ya kuhifadhi maji, lakini kwa kutengeneza mbolea. Lakini tunajifunza pia utalii wa kilimo, mambo matatu kwa moja. Kwa hiyo ndio madhumuni haswa ya ziara yetu.
Asante.
Kwanza tukupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya ya kilimo hichi cha viungo, lakini pia tukupongeze, naona umechanganya na ufugaji na lenyewe ni jambo zuri jingine ambalo tumepata fursa hapa ya kujifunza.
Kwa niaba ya timu yako Mzee Sultani, nashukuru sana kwa jinsi ulivyotupokea na umetufundisha mambo mengi kuhusiana na kilimo hiki cha viungo. Tumeona una mambo mengi huko ndani ambayo unafanya, unalima karafuu, unalima vanila, unalima minazi, unafuga. Yaani wewe ni mzee wa mfano kwetu sisi, maana tunaenda pia kuwafundisha wazee wenzetu kwamba pia sio kwamba wao wakae tu bila kufanya kazi, ila wanaweza kufanya kazi kama wewe. Nishangaa pia unapanda juu ya miti wala uanguke wala usitetemeki. Kwa hiyo tunashukuru sana na kukupongeza kwa juhudi zako hizo. Wazee wengine wangekaa wakasubiri watoto wao wawaletee vyakula, lakini sasa wewe ukasema hapana, upambane mwenyewe uweze kupata hela yako uitumie vizuri. Kwa hiyo sisi tumejifunza mengi sana kutoka kwako na ni mfano wa kuiga. Na baada ya kutoka mahali hapa tukirudi Morogoro, Hii ndo hamasa tunaipeleka kule Morogoro kwamba jamani, ukienda Pemba kule wazee wanapanda mpaka miti, wanapanda miti, wanavuna karafuu, hawakai kutegemea watoto wao wawaletee sijui hela nishazeeka. Hapana. Kwa hiyo sisi tunachukua ile ambayo somo ambayo umetupatia leo, tutawafundisha wenzetu wa Morogoro, ili basi baadaye na sisi tuweze kuwa na wakulima kama wewe ambao wanajituma kwa kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo kwa ajili yao binafsi na pia kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupokea na Mungu aendelee kukubariki na kukutunza zaidi.